Maisha ya Harmonize kwa sasa kwenye mziki ni maisha fulani ambayo yawezekana yanaibua maswali kwa watu wengi sana kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea kwa sasa. Tunafahamu Harmonize saizi ni balozi kutoka Sayona na ubalozi wake ameufanyia vizuri na anaendelea pia kuufanyia vizuri. Na toka atoke Wasafi mwishoni mwa mwaka jana kulikuwa kuna maneno mengi sana na mpasuko mkubwa ulikuja kutokea na ukatikisa kweli mziki wa Bongo Flava. Timu mbalimbali zikagawanyika, hasa zikagawanyika timu mbili. Harmonize alipotoka Wasafi aliondoka na timu kubwa sana ya mashabiki zake. Alipoingia mtaani Konde Gang ikaundwa, ikaanza pia kufanya vizuri na makundi mbalimbali yakaendelea kumsupport Harmonize na media tofauti tofauti zikaanza kumsupport Harmonize, na tunakumbuka alitoa Uno na ikafanya vizuri na ngoma mbili tatu pia alizitoa na zenyewe zikafanya vizuri. Lakini mpaka hivi sasa Harmonize wimbo wake wa mwisho kutoa ulikuwa huu Singeli ambao hujanikomoa, na wenyewe pia unaonyesha kufanya vizuri, lakini haujafanya vizuri kama ambavyo yeye alikuwa anategemea kwa asilimia kubwa sana. Sijui nini kilitokea, basi inawezekana tutalizungumzia hili baadaye sana. Ukitazama kinachoendelea kwa sasa kwa Harmonize, hasa ukitazama YouTube channel yake, inaonekana kama iko busy sana tofauti na ilivyokuwa nyuma. Nyuma tumezoea YouTube channel ya Harmonize ilikuwa ni kwa ajili tu ya kuweka nyimbo pale anapokuwa anazitoa, na inawezekana pia hata miezi miwili inapita, lakini YouTube channel ya Harmonize haijaweka kitu chochote, inakuwa kimya tu, lakini yeye alikuwa anaitumia ama kuiposti au kuupload video yoyote pindi tu atapokuwa ameachia wimbo. Lakini kwa sasa tunaona kama kuna mabadiliko hivi, kila siku kila saa amekuwa akiupload taarifa tofauti tofauti, kwa mfano behind the scenes za nyimbo zake, baadhi ya show, tour zake mbalimbali, tunaona kama amekuwa ni mtu anazi-upload sana tofauti na ilivyokuwa zamani. Sasa hii wataalamu wa mambo wakajaribu kuwaza, yawezekana Harmonize amehofia labda kushuka kwa akaunti yake kwanza kuporomoka, na hii pia tunaweza tukaithibitisha kwamba akaunti ya Harmonize ama channel ya Harmonize inaporomoka baada ya wimbo wa Hujanikomoa alipokuwa ameuachia. Tuliona kama amepata shida sana kupata views milioni 1, ameteseka sana, karibu siku 4 alikuwa akihangaika namna gani kuweza kupata views milioni 1, na hicho kitu hakikuwa cha kawaida. Kwa hiyo saizi kuanza kuposti vitu tofauti tofauti, yawezekana ameshtuka au amehofia kupotea kabisa, hasa kwenye fans wa YouTube, kwa sababu kitu kile kilichotokea kwenye Hujanikomoa ni kitu ambacho hakikuwa cha kawaida. Kwa hiyo hivi tunaweza tukasema kwamba Harmonize basi amehofia anguko lake kwenye mziki na sapoti yake kubwa kwa kukaa kimya kimya na kujiamini sana. Na tukizungumzia hapa niliposema kwenye kujiamini, Harmonize ni moja kati ya watu ambao wanajiamini sana sana sana, na yawezekana hiyo ndo sababu ambayo kwa sasa imeanza kumsumbua kutokana tu na kujiamini kwake. Na kujiamini kwake ndiko kulikosababisha Harmonize kuanza kufanya vitu kimazoea, kutokutumia nguvu kama alivyokuwa akitumia zamani. Sasa huku kujiamini kumeanza kumyumbisha, ndio maana ameamua kushtuka ama amejikuta sasa, sijui, yawezekana kuna watu wamemshtua kwamba braza, hapa unapotea, braza, hapa umeanza kushuka. Na huo ndio ukweli. Kwa sasa Harmonize ameanza kushuka na kuhofia kushuka kabisa na kupotea, ameanza kuitumia YouTube channel yake kuanza kuposti, kuupload vitu mbalimbali ili tu kuendelea kuwa sawa, asisahaulike sana na views ziendelee kuwepo na subscribe ziendelee kupanda pia. Na kubwa zaidi ambalo tunalisubiri kwa sasa kutoka kwa Harmonize ni kuhusiana tu na kuachia albamu yake ambayo ina nyimbo 18 ambayo itatoka tarehe 14 na rasmi itakuwa pale Mlimani City. Kwa hiyo watu kibao wamealikwa na kutokuwa kuna vitu vingi sana kwenye albamu hile, na tumeona nyimbo ambazo zinapatikana kwenye albamu ya Harmonize wa wasanii mbalimbali kutoka nje pamoja na Tanzania. Lakini wasanii ambao wanapatikana Tanzania nimeona kama wawili tu, Lady Jaydee pamoja na Mr Blue. Japo tunakumbuka Harmonize alishawahi kutuahidi siku moja kwamba Alikiba ni mmoja kati ya watu ambao watapatikana kwenye albamu yake mpya ambayo inaitwa AfroEast, lakini kwa bahati mbaya listi ya nyimbo ambazo zinapatikana kwenye albamu hii Alikiba hayupo. Hatujui nini kilitokea ama kilichosababisha Alikiba asiwepo kwenye albamu ya Harmonize. Lakini kwa sasa hili ndilo kubwa ambalo nilikuwa nataka nikujuze ama tujaribu kushiriki kwa pamoja kujadiliana. Je, ni kweli Harmonize amehofia anguko lake kwenye Kwenye game la mziki? Mbona kama akaunti yake ya YouTube ameanza kuiboost upya hivi, kuanza kuihangaikia kuposti posti vitu tofauti tofauti isisahaulike, kwa sababu tumeona kwa upande wa Diamond naye amekuwa ni mtu ambaye anaposti posti sana, ila kwa Harmonize kumekuwa kama kulikuwa kumetulia hivi. Kwa hiyo saizi ameibuka na ameanza kuposti posti hivi, tunaamini kwamba amehofia sana anguko. Lakini na wewe pia unaweza ukasema hichi ambacho mimi nimekiwaza, je, ni kweli Harmonize amehofia kuanguka ama kuporomoka? Usisite kuandika komenti yako hapo chini, lakini kama hujapata nafasi ya kusubscribe, basi nafasi unayo hapo, weka subscribe, usisahau kuminya alama ya kengele ili tu uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali tunapokuwa tukiziweka kwa ajili ya kupokea notification. Na hii hapa nikukumbushe tu inaitwa Bongo Leo.